Niliwaletea taarifa ya Abduli na Sumai kwenda Kenya kuwafuatia wanaharakati. Mnakumbuka niliwaambia? Sasa walivyokuwa upumbavu, walivyokuwa Kenya, wametafuta vijana kule Kenya, wamewalipa wale vijana wawafuatilie kina Sativa, Maria Sarungi, my sister, wanaharakati wengine wafuatiliwe. Sasa wale vijana wamekamatwa. Mnanisikia au mna hangover? Wamebamazwa. Mimi kwa vyombo vyangu vya habari, vyombo vyangu kabisa vya karibu, mimi niwaambie niko kote. Wale vijana wamebamazwa, wamekamatwa, wako chini ya ulinzi na mahakamani wamepelekwa na kesi zao zinasomwa. Kuna kenge moja kakimbia. Kuna kenge moja kakimbia. Kuna kenge moja kakimbia. Wayukimbie wewe na umepewa kazi na hawa wakina Sumai Abdul, Sumai Abdul, na kuwanyi. Nitawabamaza, nitawabamaza jamani wa Tanganyika, amkeni. Walipopeleka wafuatilie wanaharakati, ndugu zangu, wamekamatwa. Wamekamatwa. Yaani Abduli na Sumai, mnajua Kenya mmeshaibamanza na bado mnajifanya mnaenda Kenya kutembea. Mnaenda kuambia watu wa kule Kenya kwamba fuatilieni huyu Maria Sarungi, mfuatilieni Sativa, mfuatilieni sijui nani, mfuatilieni sijui huyu, mfuatilieni. Mfuatilieni wa nani? Hawa wanaharakati. Mnajiharibia cha kufanya, mnatakiwa mjisafishe. Mmeshaharibu ndugu zangu, nitawabamanza. Mna mambo sana ya kisenge. Niliwaambia ndugu zangu, ni wamekuja Kenya. Kuna watu pia wamewatuma mali tena nimeongea. Muwe makini. Yaani nyie kwa nini mnapenda kuua watu? Abduli wewe na Sumai. Samia kwa nini why? Paul Makonda kwa nini? Mnatumia vijana, fuatilieni hawa, mkiwakamata mkimwekea hata sumu wawaue. Kwa nini mnahangaika na vijana? Mmeua Watanganyika wengi sana kwa maandamano, kabla ya maandamano miaka 5 mmeua wengi sana. Sumai Abduli, Paul Makonda, Samia, Kikwete nani huyu Paul Makonda, Mchengerwa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye hajachaguliwa na mtu yoyote, Msenge baridi yule Chalamila. Kwa nini mnapenda kuwaua watu, kunaona damu za watu? Why? Kwa nini msiachane na binadamu? Yaani kwa nini mnapenda kuona damu za watu? Yaani kuua mtu kwa nini? Kama mnaona vipi, nasemaga kila siku. Kuna zile nyati ziko polini, zile nyati za polini zimekaa kama mbuzi. Mnaingia kwenye mbuga za wanyama, mnatafuta. Sasa tatizo mbuga nyama zote imeshauza. Mnaingia kule, mnaangalia nyati yupi mnampiga. Mnakuja mnamchoma, mnamchoma, mnamgaragaza. Mnaangalia kwa sababu si nyewe ndio mnataka kujibu nani hivyo. Mnavyofuatiliwa na binadamu mnataka kuwaua sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Na hiyo laana ndugu zanguni, TFF iko macho. Na sasa hivi Tanzania ni TFF, Tanzania sasa hivi ni PFF, PFF, Tanzania ni JFF, Tanzania ni MFF. Sasa sijui mtaenda wapi. Sasa hivi asilimia nani? Milioni 60 na kitu Tanzania wanatusapoti sisi. Sasa pia mnaenda tena kuharibu Kenya kiasi kwamba huko kama mngeharibu mngeomba sehemu ya kuishi. Sasa mnaenda tena kuharibu Kenya. Oh gosh. Nendeni huko kwa Museveni, Msenge badi nimefirana. Achaneni na Wakenya, acheni kabisa kufanya vitu vya kipumbavu Kenya. Sasa wameshadakwa Senga. Tanzania wale waliokamatwa Kenya, watekaji ni wa Abdul na Sumai, ndio waliowatuma kwenda kuwakamata, kwenda kuwateka wanaharakati wa Tanzania wanaoishi Kenya, akiwepo Maria Sarungi pamoja na Sativa na wengine wote wanaokaa Kenya, ila wamekamatwa na polisi na mahakamani wameshafikishwa.
Sasa basi,
Nikajiuliza lonteka ni maaskari mkantafuta.
huyu jamaa hapa amekimbia, tumeshamposti huyu. Huyu jamaa amekimbia katika wale watekaji ambao wametumwa na kina Abdul na Sumai. Huyu amekimbia na anatafutwa na polisi. Kwa hiyo tunaomba mwenye taarifa zake zozote. Huyu alikuwa ni dereva, alikuwa anapeleka magari Kenya, Tanzania. Ni Mchaga huyu, kupitia pale Rombo, mpaka wa Rombo. Kwa hiyo alikuwa anapeleka magari nani Kenya, ndio ilikuwa biashara yake. Lakini ameadaishwa au ameingizwa kwenye hiyo kazi ya utekaji na Sumai, kampeleka kwa Abduli, wakampa hilo dili la kuwa anateka watu. Alivyokuwa mpumbavu au mjinga, akaacha kazi yake ya kuwa anapeleka magari Kenya, Tanzania, Kenya, Tanzania. Kwa hiyo kimemkuta, amekimbia. Na mmeweza kuona amekimbia. Yes. Ambacho naweza nikasema tu jamani, hizi tamaa za vijana zitawaponza sana. Huyu ni mtu mzima. Leo unaenda unataka wateke wanaharakati uwaue. Maana yao walikuwa katika wateke wawaue. Lakini wameenda kukutana na balaa lingine. Watekaji wamekutana na balaa lingine. Niweze kuwapa tu taarifa polisi wa Tanzania. Hizo tabia mnazozifanya za kutekateka watu, Abduli, Muate, Sumai, nimekuwa nikiongea lakini nyewe mnakaza shingo. Acheni tabia hizo. Na nitaonyesha sura ya Sumai hata wa Kenya, ili Sumai akiwa anakuja huko na Abdul, nimeshawaposti hapo, muweze kuwafahamu hao hapo bwana. Ni watu hatari sana katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Kwa hiyo wamekuwa tena kaenda kufanya starehe zao Kenya. Wanaingia hapo wanajifanya wamekuja kufanya starehe au wamekuja kufanya kama biashara au something like that. Hakuna chochote, ni wanafuatilia sana wanaharakati. Sumai huyu hapa, nafikiri nitaonyesha picha ambazo zitakuwa zinaonyesha zaidi. Sumai huyu hapa, hapa alikuwa ameenda kwa Gwajima. Anamfuatilia Gwajima kila Jumapili. Alikuwa anaenda kumfuatilia Gwajima. Baada ya mimi satellite zangu kupata picha zake, nimekuwa na mzumu pale simpati. Sana simpati. Baada ya pale wanatumika sasa hivi ni polisi ambao ni usalama wa taifa pia ndo anatumika kwenda pale, ambao na polisi pia wa kawaida wanaingia kanisani kwa Gwajima kila siku Jumapili. Hawa watu bwana hawafai. Hata wiki ijayo, wiki hii, wiki iliyopita Jumapili walikuwa kwa Gwajima, wanaendelea kumfuatilia. Nia yao mpaka wampate Gwajima anakoishi na kila kitu, na anafuatiliwa sana kwa karibu. Sometimes Gwajima anakuwaga anasalimiana nao hapo hapo kanisani, anajua ni waumini lakini ni watekaji, na wao nitakuja niwalete sura zao soon impossible. So nitaonyesha picha ya Sumai na Abdul, Wakenya muweze kujua na Watanzania muweze kujua wale watekaji wamedakwa. Siku aliyoenda Abdul ani Kenya, alienda wakawapa michongo, wakaambia watu wanaowataka mwafuatilie, mkiwapata muamalize hapa hapa Kenya, kwa sababu mkiwapata kusema kuwavusha Tanzania itakuwa ni ngumu, muwaue hapa hapo Kenya na mtoke boda mrudi Tanzania dakika sifuri. Lakini Mungu amejalia wamekamatwa. Mnaweza mkaona hapa wamekamatwa. Ngoja niende kwa peji tofauti tofauti ya Maria. Maria haja ameposti huyo jamaa. Ngoja niende kwa Nuruvaz, kwa my kaka. Kaka Nuruvaz, ngoja nione.
Niende kwa Marisa. Marisa ameposti au hapa. Hii hapa. Jeshi la polisi nchini Kenya la wakamata watuhumiwa watatu wakijaribu kumteka Mtanzania kwa ushahidi. Marisa amepost kwenye peji yake. Lakini katika wale mmoja amekimbia. Katika watekaji mmoja amekimbia. Mmoja aliyekimbia ndo huyo hapo. Let me show you guys. Nimeshaonyesha kimoja, nionyeshe tena. Aliyekimbia ni huyu. Huyu alipata kukimbia. Lakini mwenye taarifa zake zozote, tafadhali mwenye taarifa zake zaidi anicheki DM na mcheki Maria pia DM. Huyu alikimbia katika watekaji wa Abdul na Sumai, huyu kakimbia. Tunaombeni details DM ya Maria ama DM yangu mimi, ndugu wa Tanzania. That is really inashangaza mtu. Hawa watu bwana. Kenya kwa kweli mkienda kiboya kiboya mtadakwa sana tu wengi. Na I think huyo atakimbia, ambao mkimbia lazima communication atawapa communications nini, labda watajaribu kuingia Kenya, lakini wajue kabisa ni mbamanzo. Sumai Abdul mjue ni mbamanzo, au umewapa dili ya kwenda kuteka kile kitu mnachofanya kwa kweli kinakuwa, mjiulize. Mjiulize. Mnafanya kitu kisichompendeza Mwenyezi Mungu. Na hii pia ni Ramadhani. Ni kipindi pia cha Wakristo pia wamefunga. Na bado mnafanya vitu kama hivi. Wakenya, ninawapostia sura ya Sumai. Sumai akiwa anaingia Kenya, muweze kumjua. Nitawapostia, nafikiri hii video nitaiunganisha na picha ya Sumai ili muweze kumjua. Hao waliokamatwa ni genge la Abdul na Sumai. WTZ, lakini mmezingua. Mmezingua. Sisi kama TFF tunasema mmezingua. Msingeweza kumwachia huyo msenge barida asiye dinda. Msingeweza kumwachia. Yaani haikuwe, japokuwa wametoa sisi wa ndugu zetu wawili, wanajeshi wale makomando wawili, haikuwa na haja kumwachia kabisa huyo fala. Yaani ilikuwa haitakiwi kabisa kuachiwa, lakini imetosha. Hiyo ni bonge la warning. Mpaka sasa hivi ninapoongea Mafere yuko hospitali, anachekiwa kinyeo kimoja baada ya kingine, mbele nyuma kote walifinyanga. Hivi ninapoongea na nyie, Mafere yuko hospitali. Naambieni ukweli. Lakini sisi TFF Mafere tutakukamata tena. Sisi TFF tutakukamata Mafere. Tutakacho kufanya, kwa sababu sisi tunadili na nyie pia, tutakacho kufanya Mwenyezi Mungu atakuwepo na malaika zako atakuwepo. Nakwambia ukweli, sisi TFF tutakukamata Mafere na Muliro tutakuchukua. Na sio nyie tu. Ukija wewe nani? Wewe Abduli, wewe Sumai, wasenge nyie. Tutadili jani nyie. Wewe Mapo Makonda sio kina nani? Kuma mako zenu mtajua mjui. Kuna video zangu mbili zimeblokiwa kwenye simu hii. Zimeripotiwa, wameziripoti. Hata kwenye simu nyingine hii.
Natoa warning kali kwa
sio hiyo.
Wapenzi wangu. Natoa
Umeona? Zimeblokiwa. Natoa warning kwa jeshi la polisi tena. Hiyo ni breaking news tumewapa Mafere. Muliro tukikukamata. Muliro sisi TFF cheo changu na kijuu ndio utalikuwa jiji la Afrika. Nia, msiwe na wasiwasi. Nimeongea na kaka yangu my one and only jamani, the king, handsome boy, good looking about Muna.
Huyo anaitwa Nuru Vaz. Nuru Vaz bwana ni mtu anapiga bling bling, ananukia, anapendeza na kazi zake mjini. So kaniambia kwamba Muna yuko lwele lwele mwa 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 mwa. Hana tatizo, ame really bit chill up kuhusu mitandao, na huko tulikosema kwamba South Africa hajaenda. Yuko sehemu sasa hivi, kwanza yuko busy na mtoto. Kama mnavyojua sasa hivi alikuwa anapigania taifa na endelea kupiga taifa mtandaoni. Kwa hiyo alikuwa anakuwa busy sana na mitandao, japokuwa alikuwa karibia na mtoto, lakini mtoto pia anamhitaji mama, mapenzi ya mtoto, mapenzi ya mama kwa mtoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza tukaweka nguvu nyingi kwa mtoto, lakini pia Mr. Nulvaz kaniambia Muna anawapenda sana Tanzania wote. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi about her, yuko salama salimin. Oh, Bwana Yesu asifiwe, Mungu wangu. Kakangu Nulvaz, asante sana kwa taarifa nzuri, maana kama unavyojua Muna anapendwa sana. Wameona posti na nini, hali respond baada ya message na ukimtumia na nini. Wamesema jamani, kama unaona huja reply na nini, sio kwa mtu mmoja, ni kwa watu wake karibia wote. Yaani tuseme asilimia 80 au 99 point something hapo. Amechill, anataka kabisa na mtoto kwanza, mtoto wake. Lakini namwamini Nuruvaz asilimia 200, kaniambia to calm down. Muna yuko mwamwa mwamwa lelelele chwa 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 na mtoto wake. Muna tunakupenda sana, Bwana Yesu asifiwe. Na I hope pia ulisikiza ushauri wa kutoka kwa dada ya taifa Mange Kimambi kuhusu zile tunzo za mchongo. Jamani, ajenda South Africa, yupo na mtoto wake amechill. Asante sana kaka Nurvas, Mungu akubariki sana. Thank you very much. Watanzania, taharuki, calm down guys. Nawapendeni sana. Lakini msisahau jamani, Mafere kafirwa. Hey, wanataka je kukausha, lakini habari ndio hiyo. Wanatakaje waje wakaushe na wakati wameweka uchunguzi? Na bado bodyguard wa Mafere kawekwa ndani. What the fuck, akafirwa eh. Awazi. Awazi, ujiandae. Wewe ndio uliyetoa kauli kwamba waweni wa Tanganyika, na ulivyokuwa mjinga mpumbavu wewe Awadhi, wewe ni Mtanganyika. Jamani, ndio maana tunataka katiba. Haiwezekani tuko wananchi zaidi ya milioni 60. Awadhi ni kamishna ambaye yuko kwenye vitengo vyote kavisimamia yeye, anaweza kutoa mamlaka mtu mmoja. Huo ni upumbavu sijawahi kuona katika dunia. Huo ni upuuzi. Huyu Awadhi huyu hapa, nimesha posti hapa, ngoja niangalie. Let me check. I think over here. No, I think I proceed to them. Let me put Rachel. Yes, Rachel 6 here. Awazi ndugu zanguni, huyu ameshika mdomo. Let me show you guys. Nitawaonyesha ni yupi ameshika mdomo. Huyu ndiye akiongea kitu kinafuatwa na yeye. Huyu aliyeshika mdomo hapa nimeshamposti. Huyu anahitaji kubamazwa mapema sana. Huyu Awadhi ni nyoka, ni jangili, ni tapeli, ni filauni, ni kaka. Na ana pesa ambayo anaweza kulipa deni zote za Tanzania za ufisadi na unyonyaji na kuendelea kuibamanda serikali pamoja na Samia wake na kina Abdul. I will come for you one by one. Itakuja kwa nyie kwa mtu mmoja baada ya mwingine. Do you hear me? Do you hear me? Don't play with Queen. Mimi ni mtu naongea. Muda unavyosogea ndivyo vitendo vinavyofanyika.
Nimeonyesha hiyo. Let me come to you guys. Umetoka kule shingo limeyoyoma, umebakia kama kuku aliyenyonyolewa nani mabawa. Sasa ngoja nikwambie. Ole wake uje kuleta kinembe chako kwenye TV, unakuja kuongea vitu ambavyo havipo. Mafele bado tunamfira na bado tunamtobesha madole. Wambura vile vile, Wambura na maukimwi kuna deki plus pressure. Alafu nyewe mlivyokuwa pumbavu, mko ndio ofisi moja. Inawezekana mlimtomba mchepuko mmoja nyie. Mmoja alikuwa na mchepuko akamwibia mwenzake, sasa mmebaki na maukimwi na mapresha wote wawili. Wote wawili mna maukimwi mna mapresha. Wambura, umepata nini? Umepata simu. JFF amekupigia simu. JFF amekupigia simu wakakwambia sisi ni upepo. Hujapigiwa simu jana wewe? Umepigiwa simu ukaambiwa sisi ni upepo. Sasa kama sisi ni upepo, tulia. Tuwanyoshe. Tulia tuwanyoshe. Bado hiyo malaya wenu mchafu Samia tunamkuta hapo hapo Zenji, tutamnyakua kama njiwa. Nakwambia ukweli. Mauaji yaliyofanywa na nyie. Mafele, mauaji mliofanya. George Bagia, mauaji mliofanya. Kuua raia. Sumai, mauaji mliofanya. Na bado utapeli mnaoendelea kufanya kwenye kesi za watu. Na bado kufuatilia viongozi wa dini kwenye makanisa yao, majumbani yao, kutaka kujua wanaishi wapi. Muache tabia hizo za kipumbavu. Muache mara moja. Niko juju kama mshipa wa ngili. Nitawazalilisha sana tu. Na Kikwete, madawa yako ya kulevya, kuuza madawa ya kulevya. Wewe Samia, mnavyouza tena madawa ya kulevya mikokeni, mnajikuta ICU, ICC. Kama ni ICU mtajikuta mochwari wasengenye. Mani huyo muuaji wa Arusha. Huyo muuaji wa Arusha Mahita, OCCID Mahita. Nina namba zake za simu, naombeni mumpigie simu, si muuaji. Namba za simu za Mahita ni 0714 74 74 06. Namba za simu za Mahita aliyemua huyo baba juzi Arusha ni 0714 74 74 06. Huyo Johnson tena ambaye amepostiwa na Maria, nimeshamposti mara nyingi kwenye peji yangu, karibia mara tatu mara nne, mpaka kaja nimewaambia kwamba ni muuaji, amekuwa akiua sana Arusha. Umeshanielewa? Nimeshamposti mara kibao, akaja DM, oh, unanitukana, unaniposti vipi, wanakudanganya. Nikamwambia wewe msenge ni wewe muuaji. Akaja kwenye peji yangu kuja kwamba yeye nimekudanganya, nimesema hivi, umekuja kunipost. Nikamwambia wewe unajitoa fahamu. Oh, unasema kama mimi alivyoandika hii hapa. Jamani, huyu hapa Johnson amepostiwa na nani? Na Maria. Huyu hapa. Huyu msenge nimempost kwenye peji yangu mara kadhaa, nimempost. Ni muuaji na nina video zake nitaziposti baada ya hii video. Ni muuaji, ni mtekaji, anatumika sana. Na sasa hivi kuna baadhi ya video kwenye peji yake utamkuta yuko na Dogo Janja wakati wa kampeni. Kuna kazi ya kampeni na wakati ambao sio wa kampeni. Niliuaji, nilitekaji vibaya. Wewe Mahita, wewe msenge mkubwa kwa mamako. Yaani unapewaje OCCID na wakati wewe ni muuaji na kina kama kina Mafele? Namba ya Mahita naongea tena ni 0714 74 74 06. Namba ya simu ya Mahita, mpigieni mwambie ni next. Akaa najua mpaka sasa hivi Mafele tunaye. Ajue mpaka sasa hivi Mafele tunaye. Sasa basi ameakanyaga. Mahita wewe msenge umeakanyaga. Johnson umeakanyaga. Nyesi wauaji wapo Arusha. Sasa subirini. PFF itawaonyesha. JFF itawaonyesha. Let.
Let me tell you guys. Unajua nimeshapata, utajiuliza nimepataje namba ya simu ya Mahita? Namba ya simu ya Mahita nimepata vipi? Sasa ngojeni. Ameakanyaga, ameatimba. Nikiwaambia nimeacha kazi zangu zote kwa ajili yenu, ninamaanisha nimeacha kazi zangu zote kwa ajili yenu. I mean it. Hamwezi kuwa mnaua Watanganyika, mnawateka, mnawatoboa macho, mnawaua. Eh? Mnaua watu bila kosa lolote, washenzi nyewe, mashetani kabisa. Yule baba wa watu pia anaenda zake nani, mkamtoboa macho, mkamua, mkamtupa barabarani. Hivi je, mna jeuri gani? Je, hii dunia ni ya kwenu? Mafere analia, anajinyea, ananyonya, anapigwa, anatandikwa. Anatandikwa kama ana akili nzuri. Sasa ngojeni muone. Kumamako zenu mbwa nye kabisa. Taka taka msiofaa kabisa duniani hapa. Filauni wakubwa nye. Muliro umefungua kesi kwa Humphrey Polepole. Umemfungulia kesi kwamba ameingiza silaha nchini, ameingiza silaha nchini bila kibali. Sasa ngoja nikwambie, hizo silaha nchini ameziingiza saa ngapi? Hizo kesi unazofungua Muliro, na wakati ulikimbia kabisa unataka kudakwa, angalia utakatwa kinembe hicho. Next ni wewe. JFF na PFF wamejipanga. Jeshi na polisi la PFF mpaka mgambo MFF wamejipanga. Nawaambieni ukweli. Samia uliko kokote ako Zanzibar, mpaka unavyoona unapoamka tunajua. Next ni wewe unayefuata. Unakimbia nani bara, oh bara mimi huku napona kituo cha polisi ya Oysterbay. Nani kakwambia uwe rais? Umejiweka urais, umechaguliwa na nani? Na kuuliza wewe kinembe kunuko umechaguliwa na nani? JFF atakukuta hapo kama mweta kunyakua kumamako. Wewe msenge baridi, wewe Sumai. Wewe kenge mweusi, wewe nani? Abdalla, nani? Abduli. Hata nikuta Abdalla ni yale yale tu kumamako. Ngojeni muone mchezo unavyoenda. Mnakaza shingo, mnapaza shingo, mnakaza shingo. Bwana, mimi ni ndugu yenu. Mimi ni ndugu yenu. Yako wapi? Yako wapi? Ngojeni bara linaloajia. Maelekezo ambayo nimeshawapa, Mafela siachiwe. Wana kikao saa 4 asubuhi. Kwamba waanzie wapi, waende wapi, imekuwaje, hawaelewa inafanya nini. Tumepiga simu jana. Wanazo simu jana, tumepiga simu. Ameshawaambia na kuambia sasa hivi polisi kutembea wanaogopa. Wanamwogopa kakake na Polepole. Mama, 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 mama. Wanakuambia kila mtu anajinyea. Papo, pop. Ubwabwa, ubwabwa haulikinyie. Ubwabwa, bwabwa, ubwabwa haulikinyi. Bamba. Bomoa, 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 bobo, bo. Te, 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 te. Sumai you the next, nikikwambia mwezi wa 4 mbali. Te, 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 te. Pepe, mimi shina nikisema msibishe. Mmesikia mimi shina nikisema msibishe. Bombo, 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 bombo. Po za kichwa, za kichwa, za miguu, za mapunye, za mapunye. Mpaka sasa hivi jamani. Mafele ananyonya bolele. Analamba koni, ananyonya koni. Analamba koni, Mafele ananyonya koni. Mpaka sasa hivi bado kashikiliwa. Asubuhi ya leo wanafanya kikao saa 4. Te, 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 te. Afrika, Afrika, Afrika. Jama, bado Samia Suluhu Abuduli.
Wewe Sumai tuna wabamanza wabamanza. De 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 din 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 de din din de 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 din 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 gang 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 gang. Wewe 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 wewe. Yaani najisikia kama vile niko mbinguni. Bop bum bop. Jamani, Sumai nimekuwa nikisema mzalau mwiba siku zote humchoma. Nilikuwa naambiaje kuhusu nani? Polepole. Ndugu zangu, Polepole yuko hapo. Yuko namba 4 kawekwa. Jana mmesikia wenyewe mambo mwa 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 kwamba jamani, kwanza tulifanya tukabamaza kwa Mafere. Mafere bado tunaye mpaka sasa hivi. Mafere bado tunaye mpaka sasa hivi. Ni kubamanza, mibamanzo, mibamanzo. Oh, mibamanzo, oh, mibamanzo dot com. Mibamatindi. Mibamanzo, di, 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 di. Bam, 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 bam. Ndugu zangu, chezeni ngoma basi. Di, tikisa, tikisa kiuno, kiuno. Zungusha, zungusha kiuno, kiuno. Bamba, bamba. Jamani, kwa furaha nilionayo. Bam, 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 bam. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. We, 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 we. Malaya wa Mafere, umetoka South Africa unakuja kumlilia Mafere Tanzania. Hivi una akili timamu kweli? Mume wangu, mume wangu, mume wangu yuko wapi? Mume wako, mume wako malaya msenge. Una mume wewe? Una kireja? Wewe huko South Africa kafungulia malaya banda, bado ukakamatiwa kwenye baa ya malaya wake, unakuja kulia mume wako? We msenga nini, malaya mchafu? Umeambiwa urudi South Africa. Hiyo mambo iachie polisi, watamfuatilia, watampata. Sasa basi, nawapa warning polisi. Ninawapa warning polisi. Acheni kumdanganya huyo malaya kwamba mtamfuatilia Mafere mtampata. Bila sisi kutaka Mafere atumwachie. Nimewaambia, nimeshawapa warning mara nyingi sana. Muachieni Polepole. Muachieni Lissu, wachieni au Wachadema. Mkae pagaza shingo. Ndugu zangu, mimi ni ndugu yenu, nimeacha kazi zangu zote. Mimi sio mjinga. Mimi nimeacha kazi zangu zote, sio mjinga. Hamjapigiwa simu kuambiwa kwamba sisi ni upepo. Nikiwaambia hivi, msitake kuja yani kutaka kubato na mimi. Mama yangu mzazi hamtoboi. Yaani kubato na mimi hata Samia hawezi kutoboa. Na wasubiri kikao chenu cha saa 4 asubuhi. Ninawasubiri satellite zangu kikao chenu cha saa 4 asubuhi. Ndio mtanijua. Huyo muuaji Samia ambaye amekimbilia Zanzibar, tutamfuata pale, tunamnyakua kama njiwa, tunajua anakokaa, tunajua waganga wakanaozunguka kwao, tunajua kila kitu. Sasa basi, mimi ndio natoa statement kwamba Samia muuaji, kidembe kunuka we, kidembe kutepeta. JFF, JFF, muda wowote unanyakuliwa kama kuku hapo hapo nani? Hapo Zanzibar. Mimi nakujaga naambiaga ukweli straight away. Mimi nakujaga naongea. Maana mimi ndio kamanda mwenyewe. Mwenye kikosi. Sasa ndo nawaambia Wambura, umepigiwa simu. Leo mna kikao saa 4, leo saa 4 mna kikao, mnajinyea kwamba muanzie wapi muende wapi. Maana Mafere hapatikani, Mafere anafirwa, anatombwa na nyonya mboo na chakula hatutampa. Achieni wote mliowateka. Achia Polepole, achia Lissu, achieni hao wa Chadema wote, wakina nani wote muachie, na watu wengine wote muachie. Mkishwaachia hao watu wote, tutafikiria kuwapa mtu wenu. Otherwise tunakuja kwa moja baada ya mwingine, tutakuja pia kwa Muliro. Muliro tunakufuata. Nafikiri mmeshamsikia maelekezo pia kutoka kwa PFF one and only Tino Kakake na Polepole ameshawaambia kabisa kwamba mumwachie Polepole na wajia. Ndugu zangu, kama mnavyojua, Samia hali yake pia sio nzuri, anatoka Dodoma anamleta Dar, wanamleta Dar. Kitu kimechofanya pia ni nini? Kitu kingine, Ikulu wameogopa sana kuhusu mambo ya Trump. Wanakuambia Venezuela tuna vifaa kuzidi Venezuela, tunakuja kubamazwa na Trump. Na mmeona Watanzania wengi wanamtagi Trump, ndio mbadilike, imeshakuwa too late.